Boda boda, siku ilikuwa ngumu, abiria moja moja. Nikasema leo geto ni ugali na mboga mboga, maana mpaka sasa ionekani dalili ya kitoga. Basi nimetulia tu na minya minya simu, huku na waza nane leo nimwaribie steam. Hata sijui ni wapi mawazo alipotokea, eti nijaribu kumtongoza customer care. Basi nikapiga 100 faster, na kila nikisikia sauti ya kidume na kata, nikajaribu kama mara tano hivi sijapata kupiga, mara ya sita tu mtoto huyo kanasa.
Mimi ndo fundi wa kutega ulimbo, ukigusa na nasa hutoki tena, na nikitembeza fimbo mara moja tu wananing'ang'ania. Customer care, customer care, leo kanasa customer care, customer care.
Hello, habari, unazungumza na Happy. Unaitwa nani na unapiga simu toka wapi?
Jina langu Mawenge, naishi Kiwalani, ni bodaboda hapa Bombom barabarani.
Aha, asante sana kwa kutupigia. Nini tatizo lako tuweze kukuhudumia?
Simu zote nazopiga zinakata, yani sijui sababu ni nini mpaka na data kama salio. Mbona muda maongezi ninao? Naomba nchekie, labda ni maswala ya mtandao.
Okay, tafadhali nakuomba usubiri, usikate simu na kushughulikia dakika 2.
Mimi ndo fundi wa kutega ulimbo, ukigusa na nasa hutoki tena, na nikitembeza fimbo mara moja tu wananing'ang'ania. Customer care, customer care, leo kanasa customer care, customer care, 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 care.
Mwanzo mimi nawe kujua mambo kufai na besti sindo huyo sasa kujidai, kumbe ushikaji wako kwangu ulikuwa wa maslahi, kanza badilika kila time after time,
Whoa. Yeah. Awu. Ukanza umbea tunayoongea
unakusanya unasambaza
everywhere, bila kuwakea ningepotea. Unawapaga habari zangu wanaletea
Ajabu ni kwamba uweke wazo yale yasema, unachanganya mambo uongo mradi utaki mema, kazini umefitini mpaka bosi ushanitema, mambo shikaji shikaji nawe staki staki tena.
wewe. Why? Da. Yeah. Bora niwe mtani ni sizi au nenda matizi, nikirudi zangu wapi swimming pool nikapige mambizi. Waloniitaga mchizi washanirishaga irizi, na bado wanawinda waipate nyotango waipake masizi. Marafiki naogopa, mwanangu na mama wanatosha, wazuri wakiona vya kwangu wakati vya kwao wepesi kutosa. Midomo imewachongoka inasumu hata zaidi ya nyoka, wakishavuruga wanatulia tuli kawa waumini wa Mwamposa. Wana act upole zaidi ya walokole, wakati wanakwaga wenyewe ndo wa kwanza kutunyosha vidole. Mpenzi wako mpore wakamwite Amore, wakampagawisha na miuna wapaka chongo au mwali mkole. Ujinga ujinga,
Uongo, umbea umbea,
staki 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 staki.
maneno maneno, majungu, uchawa uchawa.
Mwanzo mimi nawe kujua na mambo alikufai na besti sindo huyo sasa kujidai, kumbe ushikaji wako kwangu ulikuwa wa maslahi, kanza badilika kila time after time,
Whoa. Yeah. Aha. Ukanza umbea tunayoongea, unakusanya unasambaza everywhere, bila kwa kea ningepotea.
tunaongea unakusanya unasambaza
Unawapaga habari zangu
unawapaga habari zangu wanaletea.
aje mabwenge. Hey yo, ladies and gentlemen, si tuko ndani now, ni muda wa burudani now.
Vibes ziko
Dem walodata na mimi azame chumbani nao, nimuoneshe kazi tujue nane ni nane nao.
Mi wasifai
Kabisa na hasa nikisha piga zangu dry na mixer, niwe juu juu, yani niwe high kabisa. Kesho kama sio mimi navyowahi kwa misa. Tumeshakuwa madingi man, so matumizi wani nyatu nyatu, maana tutaki kukata ringi man, sije niona pimbi man, kwa vicheche ni mwage nyingi nyingi home watoto wale mbilimbi man.
Akili nyingi
kichwani, japo kweli tumepagawa na misingi ya fani, hatutaki ya wadini kwa zamani, tukazeeka tujetegemea shindo mezani.
ishi life
Hawa ni bia na puliza ukiwaendekeza. Hey, yani wanakunywa pombe, wanakunywa gambe, utasikia pambe. Wanakunywa pombe, wanakunywa gambe, utasikia.
Ili ulewe fasta fasta, wepiga bia za moto, waiter kileta chenji unaipigilia kwa dosho, demu silale naye unamkanyagia kimoko, zuga unawahi homo kisingizia watoto. Starehe waga zipo na wala zinaga mwisho, wangapi washauza nyumba sababu ya kutaka ujiko, mwishowe wakadata baada ya kukata mishiko, leo wanapuyanga rodi kuokota mpaka masiso. Napenda tungi, napenda misosi na madem, ukija kwenye bata haunikosi hizo sem, niko makini sana sifosi kupata fame, matumizi mwisho 50 hata pochi we na M. Yeah. Tena fresh na jivinjari, staki niteseke na stress za pini kali, na zama zangu showtime guest na pini kali, ushindi wenye kimoko dakika 90 mbali.
Unanunua nyama na bia, watu wanakuangalia, kuna manyakunyaku nje ndo wanamnyapia, usije ukasinzia, yani maharamia, ukija kushtuka wenzako washampitia.
Kuna wakina Eliza hawanywi bia unapuliza, ukiwaendekeza hiyo waleti yako unamaliza. Hey, yani wanakunywa pombe, wanakunywa gambe, utasikia pambe pombe, wanakunywa gambe, utasikia pambe.
Wanakunywa gambe sapoti yao kwako, wanakunywa pombe, wanakunywa gambe sapoti yao kwako, utasikia pombe.
Hey, hey, hey. One, one, one.
Yeah.
Mawenge.
P Mawenge. Ah. Wadada fulani wale utasikia pambe tu. Farani.
Wao utasikia pambe tu.
Mambo pambe.
Vipi?
Hivyo ni bawaba.
Bawaba.
Wewe ni bawaba. Sema, ongea. Mimi najua ukijibu uongo nitajua wewe bawaba.
Jibu wewe unavyojua.
Wewe bawaba. Kama uelewi pia sema sijaelewa.
Ah, wakilisha. Sasa mimi kweli sifahamu ile ya kwenye mlango kweli Aziza.
Sawa, ya kwenye mlango. Lakini unajua kirefu chake.
Wewe sasa kwa niaba sasa jibu.
Haya jamani, habari za leo mabawaba, mabahiri wa bata. Unajua bahiri wa bata wewe ndio anaitwa mabawaba. Anaitwa P Mawenge.
Kwa hiyo mimi ni baili wa bata mimi.
Ndio sijui nimekuuliza, ndio maana nimeuliza wewe ni bawaba.
Wewe unavyoona, wewe unavyoona.
Mimi nimeuliza wewe ni bawaba.
Kwa mtazamo wako sasa Ziza, hebu niambie.
P, mambo.
Poa poa Ziza, inakuaje?
Mzima kabisa.
Fresh kabisa.
Hivi uliwaza nini? Bawaba rafiki yangu kaitafutia na kirefu.
Nimewakilisha watu wengi sana kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea, lakini watu namna walivyo approach ndio nimegundua kumbe kuna watu wengi wataka kusemewa. Mara nyingi watu ambao wanaonekana maeneo ya bata wakitumia pesa kidogo wanajulikana kama hawana kitu, yani ako poa kiuchumi na vitu kama hivyo. Jamaa anaonekana sio mtamu leo, kaja akapiga zake mbili tu katembea, anaonekana leo hayuko poa kipesa. Lakini kumbe kuna watu hiyo ni kawaida, yani wameamua, ni maamuzi tu, au ndio mabawaba.
Kabisa.
Inaweza kaja na mzigo mwingi tu mfukoni, lakini akapiga zake mbili tatu toka wachefu 800 500 yenu akatembea akawasha VX lake yule, ushaelewa?
Akaamsha. Ushaelewa kirefu sasa, ushaelewa maana sasa.
Kabisa. Hapo nimepata.
Unajiona?
Yeah, kwa hiyo bawaba sio sifa mbaya, nadhani ni sifa nzuri zaidi kwa sababu
Naipo. Nafikiri ngoma kali na news pia.
nashukuru sana.
Mimi na news kwa sababu pia hata mimi bana, mimi sio kwenye bata tu. Mimi hata ikitokea kwamba inabidi sijui msafiri mkapumzike sehemu. Ah kaka, usingizi wa 50,000 sijui laki.
Auji
Kaka hivi yani masaa 8 unafikiri kulala, unafikiri unalala unajua masaa 4 5. Alafu unalipa laki. Unajua laki ni nyingi sana. Angalau 20,000.
bongo bongo
Umenielewa? Usingizi wa 20,000 kweli. Usingizi wa 25,000 hapo yani kidogo umesogea. Umenielewa Aziza?
Ziza anakuchora.
Mimi unajua mimi sikufichi.
Yaani, mimi nimesoma pale.
Yani mimi nikiona bili yani naanza na yani imefika tarakimu 6
5 kuendelea. I mean 6 kuendelea.
au 5 tu zenyewe, yani mmepiga piga mmepiga piga, mwana anaingia mfukoni anatoa 50,000. Nashtuka ujue Aziza.
Ulianza umeifunga vizuri, lakini unakoelekea utafika kwenye nani, utafungua vitu. Tulia, sisi tulosoma Cuba pale karibu na tumeelewa. Tumeshakuelewa. Tumeshakuelewa na ninawaonea huruma. Karibu sana P, tulia.
Unaonea huruma kina nani sasa?
Subiri. Niambie ndugu yangu za siku nyingi.
Unaonea mgomvi sana.
Wakina nani yani?
Mimi nashukuru nimekaribia.
Unajua Aziza, hela ni ngumu ujue bro. Unajua kumpa mtu hela ambaye yani hajaifanyia kazi ni kipaji unajua.
Farani, umeona? Ulianza vizuri, sasa unaenda kujiweka hadharani rafiki
Yeah.
Yaani unajua kwa mfano ni unampa tu mwanamke laki.
yangu.
Hatari, hatari.
Shusha Azizi.
Ulianza vizuri, umetumia
Laki umempa mwanamke.
Hatari hiyo.
tasfida, umeshafika mbali.
Umewahi kaka hela yako nyingi kumpa mwanamke shilingi ngapi?
What do you mean 30?
30 labda sasa.
30,000.
Okay.
Elfu.
Unajua milioni au?
Ah, mimi kiukweli hapo lazima tugombane. Kiukweli hapo nikupe hela alafu nikutext ujibu. Ah, ugomvi. Nimekupa 30,000 alafu nakutext ujibu.
Unaenda kwao na mabango.
Au hujasema asante, yani nimekutumia 30,000 hujasema asante. Ah, kiukweli hapana.
Anasema tu nimeiona.
Au sio?
Eti nimeiona hata neno asante alipo. Ah, haiwezekani Azizi. Ifike wakati hela iheshimiwe, watu wanatafuta kwa nguvu.
Hapo ndo utasikia umepata nini ukichaa. P Mawenge vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh lakini?
Niko fresh kabisa.
Industry inasemaje? P mziki wake ukoje, anaendeleaje, mishe zinasemaje?
Industry bado ina ugumu, na ugumu mwingi tu, lakini nashukuru mimi najua namna ya kudili nayo, sababu wakati mwingine unatakiwa uwe unafanya kitu at the same time unajifunza kutoka kwa wengine.
Yeah.
Hicho ndo ambacho mimi huwa kinanisaidia sana. Kwa hiyo nikiangalia nikiona huu mfumo umekuwa una ugumu, basi najaribu kufuatilia fuatilia, kwa sababu wenzetu waliotangulia huko wana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo unafuatilia wale ambao huwa wanatufundisha kwa maelezo, wapo humo ma YouTube mawapi, watu ambao wameusomea huu muziki, wamesomea sanaa, wanajua mbinu nyingi. Unaangalia wasanii waliokutangulia walifanya nini ilipotokea hali kama hiyo, kisha unakuja na jibu kwamba kumbe hapa natakiwa nicheze na upepo wa namna hii, niende hivi, nifanye hivi. Kwa hiyo ile ndio inafanya tuna sustain kwenye game. Bila hivyo tungekuwa sasa hivi sijui tunachunga mbuzi huko.
Hatari. Pia umekuwa kwenye game muda mrefu sana.
Yeah.
Na mara zote mimi naweza kusema it doesn't mean ugumu ulivyo, lakini umekuwa una ubora wako kwenye kile ambacho wao unakiwasilisha. Yaani ukikaa sasa hivi ukianza kurudi kusikiliza tena nyimbo za P za zamani mpaka hizi ambazo anatoa sasa hivi, unaona yani kuna vitu ambavyo anavyo ndani yake.
Shukrani.
P sasa hivi ukiangalia industry upande wa hip hop, tuko na ubora kama ule ambao zamani watu walikuwa wanafanya masaifa, wanashindana ma freestyle, bado tuko vile?
Haupo sasa hivi, haupo, sababu unakuta hata wasanii wenyewe ambao pengine ndio tuna kaidadi fulani kadogo, wala sio kakubwa, lakini hako kaidadi kadogo unakuta pia wanatoka huko wanaenda kwenye miziki tofauti.
Yeah.
Umeona bwana, kwa tunazidi kupungua, ile spirit ile inakufa, ile inakuja uoga. Uoga, yani kila mtu ukimuuliza anakwambia mwanangu, unajua hii life inabidi tulee watoto, inabidi tufanyaje. Ushaelewa, kwa sababu hawakuamini kwenye kile wanachokifanya kinaweza kawalelea watoto. Mimi hiki kinanilelea mtoto vizuri tu.
Okay.
Kwa hiyo huwaga najiuliza hao watoto wao wanakula nini kwani? Umeona eh? Au labda tu hawakuwa na mbinu nzuri na za kufanya hili jambo ili viweze kuleta hicho chakula cha mtoto. Ushaelewa. Kwa hiyo uoga umekuwa mwingi kuliko kufanya kile ambacho watu walikuwa wamekianza na wanakiweza vizuri. Kwa hiyo inafika time sasa unakuta hata kule wanapokimbilia hawezi kufit kwa sababu sio kwao.
Yeah.
Ni kwamba tu wanalazimisha mambo kwa uoga wao. Kwa hiyo sasa ile mbaya, kwa sababu ile itafika time sasa utaanza kuchosha watu na utaonekana hauna tena ule ubora wako ambao ulikuwa unaujua, na watu wakikukataa ujue kibongo bongo, mimi najua kukataliwa ujue ndio umekataliwa, hawarudi tena.
Umekataa ni kinoma noma.
Hawarudi tena. Yes. Kwa hiyo watu wawe tu na passion na wanachokifanya, lakini pia waweke akili, waweke nguvu, maarifa, wajifunze zaidi, watakifanya tu vizuri.
Yeah.
Pengine labda kwenye hii game, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi tunategemea ni kwamba upige shows, digital platforms ingize mzigo. Mawenge, mzigo mwingi unaopata kutokea wapi? Kwenye shows au ndio hizo digital platforms?
Mimi kwa kujitengeneza kiubora zaidi nimekuwa nahitajika zaidi na watu kwenye ubora nilio maintain. Kwa hiyo mimi naweza nisifanye show, naweza nisiingize pesa nyingi huko kwenye digital platforms, lakini pengine nikaishi kwa kuwaandikia tu watu wengine muziki.
Wow.
Yani just being a ghost writer. Mtu anaweza kanipa albamu nzima, akaniambia pia nataka miziki 10 ya albamu yangu, kila muziki nitakupa 500,000 500.
Unaishi mzee wangu.
Vizuri kabisa, kwa sababu tu ule ubora wa P Mawenge ndio unamfanya ananiamini. Lakini ningekuwa napapalika na tapatapa, maana yake angesema huyu mwenyewe sasa ubora wake haupo tena, hauamini.
Kwa unachora sana, eh?
Nawaandikia sana watu, napata sana pesa huko.
Ushawahi kupiga album ya mtu kabisa?
Nishapiga album afu watu wengine hata wengine sio bongo, na wengine wako mamtoni huko.
Okay.
Unakuta ni mbongo kwa zake mamtoni nini, anapenda muziki wa rap, alikuwa anaufanya labda hapa, akaona tu mazingira hapa, akaenda kufanya shughuli zake nje, lakini anasema anataka tu ni albamu yangu, Mimi nafanya mashosho yangu huku huku na nini. Kwa ananipa kazi namwandikia kule, unajua ana count in dollars.
Mm.
Kwa hiyo anakuambia mwanangu mimi nitakupa labda dola 150 kwa kila wimbo, unamwambia haina noma.
Mm.
Unamcholea albamu nzima, unapata hela nzuri, unawekeza huko kwenye kazi zako, kwenye mambo yako mengine, maisha yanakuwa yanasogea tu vizuri.
Kuna album Bongo hapo shaichora tayari.
Kwa Bongo hapa sijawahi kuchora album. Hapa nimechora hizi hizi nani tu
Hapa ngoma tu eh?
Mm.
singles tu.
Okay.
Kwa ambao wako main kabisa, stream kabisa hivi.
Main japo si unajua ile unapewa kibao mwanangu hutaki kusema. Na mimi namwambia kama hutaki niseme basi tia mpunga mzuri kabisa, ili kesho ukiwa unakula hela zako na mimi nasema nilikula zako vizuri.
Eh.
Yes.
Kabisa. Kwa ngoma zako unazisikiaga nini fresh tu yani?
Sasa
Ngoma zako ambazo ngoma ambazo umechora unada huu mkono wangu fresh.
yeah, mara nyingi kiroho safi, ila nikaa na wanangu.
Ngoma zinaenda kiroho safi, lakini nakuta ngoma imeenda parefu, alafu akuta mzigo uchukua ba mdogo.
Wakati mwingine hiyo hainiumizi sana. Ni sawa tu na producer sasa hivi umwambie kwamba producer umemtengenezea msanii ngoma anapiga mabilioni huko. Sasa producer anachojua ni kwamba kama huyu alinipa 800,000 au milioni, yule naye akija akinipa 800,000 milioni, yule akija ajua tu hizi mimi zinanitosha. Lakini nikisema nianze kutoa macho, wewe umeshanilipa 800,000 yako, nimekupa wimbo wako eti wimbo umeenda kupiga mabilioni, nianze kukulilia tena.
Mm. Ah, sio sawa.
Huo uongo. Unless labda mlikuwa kuna mkataba mliandika, ndio useme bwana hiyo hela za tucheze na mkataba wetu.
Mhm.
Lakini producers wengi Bongo hawaendagi na mikataba. Yaani mimi naweza nikaja bwana nataka kufanya kazi kwako bwana, nitoza shilingi ngapi?
Mhm.
Bwana nitakutoza 500. Haina noma.
Mm.
Nitakuhesabia 500 yako hii hapa, tufanye kazi papo, ukishanipa tu naondoka zangu. Mara nyingi waulizi sasa mwanangu baada ya hapo nini tunaongea nini nini? Waga waulizi hivyo. Kwa hiyo ikitokea mshindo, labda goma ndo limeenda kupiga mamilioni zake 700 mia ngapi huko, nitaweza kanicheki, da mwanangu naona goma letu limepiga mahela nini nini, naambia nakuzingatia mwanangu, hebu ishi humo basi.
Mhm. Mm. Kaa humu.
Sijaelewa eh?
Eh, kila safi.
Tunazingatiana lakini haiendi kwa utaratibu. Kwa hiyo hata huku pia huwaga siwaandikii mikataba au nini.
Yeah. Mm.
Mimi mtu naweza nikamwambia bwana mimi nitakuandikia kwa kiasi fulani, lakini nitakuwa naweza kusema kuwa nimeandika wimbo wako.
Mhm.
Kwa hiyo mwingine anaweza kusema mimi sitaki useme, nataka uwe ghost writer tu kimya kimya.
Mhm.
Kama kimya kimya basi niongeze dau.
Okay. Mhm.
Kwa sababu nikisema maana yake naongeza biashara yangu, watu wananiamini na wanipa kazi zaidi.
Kabisa.
Nisiposema hawaji. Kwa kama hawaji nipe hela nzuri. Na mtu anakupa hela nzuri.
Ndio. Nimeona mwezi wa 8 mlikuwa mna, I think wewe na Maarifa mlikutana Latest Story or something. Yes. Ambayo inakutanisha mnapiga story na mashabiki zenu, lakini pia kunakuwa kuna burudani zinafuata. Kwenye hizi platform ambazo mnaenda kufanya, mnaona nini kwa wasanii wachanga wa hip hop ambao wanatamani na wao kufanya makubwa ambao mmefanya nini kwenye industry?
Wapo watu huko wana kiu, watu wana njaa, wana uwezo mkubwa, lakini tu mwanga hauonekani. Kwa sisi tuliopo kwenye hatua kadhaa mbele yao, tusipoonyesha huo mwanga, nadhani pia hatuwatendei haki, kwa sababu hata sisi kwa namna moja au nyingine kuna watu walituonesha huu mwanga.
Mhm.
Kwa hiyo huko kuna watu, kuna marapa wakali sana. Yaani sisi tunahusika sana kwenye mambo ya kuwa majaji, hususan kwenye vitu vinavyoendeshwa na hip hop.
Mhm.
Moja kati ya shughuli nyingi ambazo pia mimi huwa nahusikaga au nahusishwa ni hizo, kukiwa na sehemu ya kuangalia vipaji vya watu wa kurap, mostly wanapenda pia kunishughulisha kama judge, kwa sababu wanajua naweza kujua uwezo wa mtu, naweza kumkosoa na kumjenga pale jukwaani, nini afanyie kazi, unajua eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kule nakutana na watu wakali, yani mpaka wanasema ah, aisee. Alafu leo unaweza kuompewa mchongo huu hapa, unawajaji hao jamaa marapa, then umezunguka umezunguka umezunguka, baada ya mwaka au miaka miwili unakuja kufanya shughuli sehemu, unakuta amekuja tena yule yule kushindana.
Mhm.
Kwa hiyo manake for 2 years na ubora ule ule, hakuna sehemu alipiga hatua akafika.
Anarudi tena kushindana, yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo moja kati ya ndoto zangu hata mimi ni kutengeneza namna nzuri ya kusaidia watu ambao wana nguvu lakini hawana nafasi, wana uwezo lakini hawana nafasi. Kwa hiyo hilo nalishughulikia pia.
Nice. Okay. Farani, uko na cha kuongeza kwa mjibu
Of course kwa sasa kwa sababu muda pia unakimbia sana, labda Mawenge sasa kwa wadau wako, wafuasi wa muziki wako, sasa wewe sema nao tuone nakuaje kabla hujaondoka, tegemee nini, tunapatikana, ngoma zetu zinapatikana wapi, mwaka unaomalizaje Mawenge, vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa hii ni exclusive kwamba huu wimbo wa Bawaba ndio wimbo wa kwanza kuwa released kutoka kwenye albamu ambayo naenda kuiachia before mwaka kuisha.
before mwaka kuisha? Wow.
Kwa hiyo watu wa Bawaba wasikilize vizuri kabisa na ndio waone utamu wa albamu unapoanzia, which means kwamba utamu wa wimbo wa Bawaba ndio una determine utamu wa miziki mingine ya kwenye albamu yangu. Kwa nakuja na album mwaka huu, nitatoa taarifa baada ya kufika miziki mitatu ya kurelease.
Mhm.
Lakini mimi P Mawenge, unaweza ukafuatilia kazi zangu kwenye digital platform zote Kama unazitumia andika tu P Mawenge, sikiza muziki yangu pale. YouTube nipo kama P Mawenge, na kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat, TikTok, kote kama P Mawenge. Njoo kule ili tuweze kupeana habari tofauti tofauti.
Okay. Asante sana P. Tunashukuru sana Bawaba, ameenjoy sana oya Bawaba.
Yeah, fresh kabisa, tumeenjoy.
Video inakuja very soon. By the way, rest in peace.
Okay.
Alifanya Bawaba amefariki, alifanya kiitikio, amefariki mwaka jana.
Oh yeah, Chris or something.
Kwa hiyo yeah, anaitwa Rich Kiss.
Chris nani? Rich, yes. Oh yeah.
Yes, au Richard Tunda. Mnaweza mkamwambia kama Richard Tunda, wengi walikuwa wanamfahamu hivyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hii pia ni kwa heshima yake, kwa sababu alikuwa akinsisitiza sana wimbo utoke. Mimi ndo nilikuwa na ratiba nyingi. Kwa hiyo nikasema naanza na huu kwenye album. Sasa ni mwahidi huu utakuwa ndani ya album.
Okay.
Yes.
Sawa, asante sana P Mawenge. Jamani, kama alivyosema kwenye platform zake zote mnaweza kupata nyimbo zake zote. Cha kufanya ni kumsupport ili tusubiri, wakati tunasubiri album ambayo itatoka mwishoni mwa mwaka huu, Mungu akijalia.
Ye, mwishoni mwa mwaka huu Mungu akijalia.
Yes. Sawa. Haris Kapiga yuko hapa tayari, mpishi mkuu wa leo kwenye chakula cha kihabari. Kaa tayari, rada inafuata. Hii ni Central ya Clouds TV.
Hamuondoki hapo, msiondoke na jambo na nyinyi na zawadi yenu.
Una jambo na sisi?
Wale.
Okay. Sawa. Na sio na P mwandishi mzuri.
Na pia mwandishi. Sasa nikuja kwa ajili ya Farahani tu na Aziza.
Na mimi.
Sasa pia atakuwa amenisamehe.
Ah, umekuja na idadi kabisa.
Kuna kitabu.
Ah.
Basi cha kwangu mimi.
Mpe P, mimi nitasoma na Farahani. Kwa sababu ni mwandishi mzuri na ni msomi mzuri, anaweza akaokota vitu
Okay.
Kaenda kuokota vitu akaongeza kwenye game yake.
humo. Busara za Uncle Haris. P kaa bwana.
Do.
Ehe.
Kwa mimi nikawa.
Miao, tunaomba uvumilie, Haris atupatie alichokuja nacho. Tafadhali, tunakujua.
Sasa hapa yani imekuwa hatari kweli kweli. Sasa hii ile kuweka ni bwana, mimi nilikuwa na deni kwenu. Unajua nilikuwa nimetoa hichi kitabu changu cha 7 cha kushindwa ni chimbo, alafu nilikuwa sijawapa nyinyi wadau wangu.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nikasema leo Farahani lazima nimpatie hichi kitabu. Mimi nishashindwa maishani mara kibao. Siku maisha hayakuishia pale. Yaani ukishindwa kwenye chochote, kwenye mapenzi, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, maisha hayaishi pale, bado yanaendelea.
Kabisa, ya.
Kwa hiyo naomba kwa heshima kubwa sana niwapatie hichi kitabu.
Sawa. Ndio.
Acha mimi nikapokee
Wanangu ninyi.
Unaenda kupokea kwa niaba?
kwa niaba.
Ah, Uncle Haris we.
Okay.
Uncle Haris, wakati unatupatia kinapatikana wapi watu wanaweza kahitaji?
Hiki hapa. Asante sana.
Kinapatikana Bukika hicho.
Ziza, nitakuja kusoma nyumbani.
Wewe soma nyumbani, alafu tutampa pia
Hapana.
Hiki hapa utampatia.
Iko tumpe P.
0769
Nitakuja kusoma nyumbani.
Ndio.
Tutasoma wote.
112 116.
Aha. Rudia tena.
0769 112 116. Ni chimbo.
Kushindwa ni chimbo.
Kabisa.
Tumsupport Uncle Haris na tutaendelea kuzungumza naye kuhusiana na hichi kitabu, siku yako maalum inakuja.
Sawa.
Asanteni sana.